Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nikupe taarifa tu kwa ujumla kwamba serikali ya awamu ya sita imetenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunazifikia kaya zote maskini hapa nchini. Kwa hiyo hatutegemei kwa waheshimiwa wabunge wa majimbo, lakini pia hata wabunge wa viti maalum katika maeneo yenu mnakokaa, mnakoishi, kama kutakuwa na kaya ambayo imekidhi vigezo vya kuwa miongoni mwa kaya maskini tukaipita, hatutegemei. Kwa hiyo tunawaomba ninyi sasa muwe mabalozi mkatusaidie katika maeneo yenu, katika majimbo yenu, kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote ambao wanakidhi vigezo vya kuondokana na hali ya umaskini waweze kupata sapoti kutoka kwa serikali. Kama kuna kaya yote maskini ambayo imesahaulika, basi tupate taarifa haraka, watu wetu watakwenda, watachukua taarifa na kaya hizo tutazishika mkono kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuagiza, tuhakikishe kila Mtanzania anayekidhi vigezo kwa hii awamu ya tatu, tunataka tumshike kila mmoja wetu ambaye amekidhi vigezo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya kufanya haya tunayo. Tutawashika mkono kwa mbinu mbalimbali na njia mbalimbali, ikiwa ni kuwawezesha wananchi kujikwamua kiuchumi, lakini pia kusaidia kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunaamini kabisa kwamba yana uhitaji. TASAF hatuendi tu kusaidia wananchi kiuchumi peke yake, lakini zipo kaya ambazo wameshindwa kuwasomesha mabinti zetu. TASAF tumefika na tumetoa support kuhakikisha mabinti ambao wazazi wao wana hali ngumu ya maisha tumeweza kuwafikia na tumeweza kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba wanasoma na wanamaliza elimu zao za msingi, sekondari na vyuo vikuu. Kwa hiyo hiyo kazi pia tumeifanya vyema kabisa.
Kupitia kwako naomba tupelekee salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili jambo jipya amelieleza hapa Mheshimiwa Waziri, ya kwamba haitaachwa hata familia moja inastahili kuingia kwenye mpango huu. Makofi mengi sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tafsiri yake ni kwamba kasi yetu ya kuondoa umaskini nchini ipo kati kati ya dhamira njema ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na askari wake wa mwamvuli ndugu yetu Kamaradi Mchengerwa na safu yake nzima ya uongozi. Haya ambayo umeyaeleza hapa mapema Mheshimiwa Waziri, kaya milioni 1 ukitafsiri kwa tafsiri rahisi ya familia zetu za Kiafrika, kaya moja inaweza kuwa na watu kati ya 5 mpaka 10. Mi kwetu tulikuwa 8 ile rasmi, lakini pia ukichukua na ile isiyo rasmi yawezekana tunafika zaidi ya 15 hivi. Sasa kati ya watu 5 mpaka 10 ukija kuzidisha utagundua wanufaika wa TASAF inakuwa si milioni 1,100,000, itakuwa kati ya milioni 5 mpaka 15. Sasa katika nchi yenye idadi ya watu milioni 60, unapopeleka fedha nyingi zinazogusa maisha ya watu kwa familia zenye watu kati ya milioni 10 mpaka 15, ndiyo maana nchi yetu ilifika mapema zaidi kwenye uchumi wa kati tofauti na ilivyotarajiwa mwanzo.
Idadi ya kaya za walengwa kipindi cha pili wanatarajiwa kufikia kaya 1,400,000. Kwa hesabu zetu za idadi ya kaya, maanake tutakuja zaidi ya watu milioni 10 watakuwa katika hii program. Utambuzi ulifanyika kwa kushirikisha jamii na viongozi katika maeneo husika. Tumejitahidi sana kipindi hiki kwa kujifunza kipindi cha kwanza mapungufu yote, kuwahusisha wadau wote muhimu pamoja na kutumia teknolojia, lakini pia kuwasainisha viapo wale watendaji wanaoshughulika ili wasije wakafanya udanganyifu.